Serikali imetoa shilingi milioni 470 kwa ajili ya kujenga shule mpya ya sekondari katika kata ya Gibeshi wilayani Bariadi mkoani Simiyu ili kuwanusuru wanafunzi kutembea umbali wa kilomita 20 kwenda shuleni, hali inayosababisha baadhi ya watoto wa kike kupata mimba za utotoni. Wakizungumza kuhusiana na ujenzi huo, wakazi wa kata ya Gibeshi mkoani Simiyu wamesema kuwapo kwa shule hiyo kutaongeza maradufu ufaulu wa wanafunzi na kupunguza utoro masomoni, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Bariadi akimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa milioni 470 ambazo zitawezesha ujenzi wa jengo la utawala, ujenzi wa madarasa 8, ujenzi wa maktaba moja, maabara 3, matundu ya vyoo 20 pamoja na jengo la kompyuta.
Wakati wa masika mito inajaa, mwanafunzi anashindwa kuhudhuria masomo. Vile vile kupata mimba ambazo si za kutarajiwa.
Statistics zinaonyesha kwamba mahudhurio ya wanafunzi wanaotoka umbali huu kwa mwaka unakuta ni chini ya 50%. Kwa hiyo kwa kuja kwa mradi huu nadhani utasaidia wanafunzi wengi kupenda kusoma.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaona ni busara na imempendeza kuwasaidia wananchi wa kata hii ya Gibeshi kwa kuwaletea mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari mpya. Ametukabidhi cha shilingi milioni 470.
Sasa hivi wanafunzi watakuwa wanasoma hapa na wanamaliza masomo yao. Sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu mzuri, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Bariadi.